Rudi mapema. Madam unajua hajaongea. Kwa hivyo nataka awe na muda mrefu. Alafu nitakuja tu ni summarize ile mambo ya kuweza kujua vile tunatafuta pesa kidogo, na niongee juu ya betting haraka tena tu summarize. Na bado tutaenda classes. Lakini nitajaribu pia tu summarize leo. Na baada ya hiyo nitaomba kukutana na wasichana wote. Mtatafuta mahali pazuri, kama ni hapa mahali flat ama wapi ama huko chini, mtafute mahali pazuri nikutane na wasichana wote. Hata wenye wanaenda nyumbani tukutane na nyinyi kabla hamjaenda. Na tutachukua, haitapungua chini ya dakika 20 na haitazidi 40. Itakuwa tu hapo katikati. Na wanaume wote hakuna kusurura. Mfuate madam, mmwambie hata kama una kitu ya kusema utuone tu, tukuulize tu maswali kidogo kidogo. Wanaume tukianza kuongea na nyinyi mtaanza kuona ninawafinyilia, ninawachomea bed, sijui ninawafanyia nini, mnaanza. Wasichana mnaanza kusema sasa mama anatufundisha nini? Yeye hakufanya hiyo kwa uchana yake tunatuambia. So tunaenda opposite leo. Hiyo sibebi Biblia, sibebi chochote, tunaenda kupiga story. Tuulizane maswali na tuongee mambo where the rubber meets the road. Tumeelewana mpaka hapo? So if you miss, hii siombi ati kwamba mkuje. If you miss it, hiyo si ni shauri yako. Hii inaitwa added advantage. That means after classes kutakuwa na added advantage moja ya leo, na itakuwa ni only once. Na huenda tusikuwe na kikao kingine kama hii. Huenda mkitaka kuniita siku nyingine niwaambie hata mimi siko available kama wenye walisema hawako available. Maana labda nitakuwa nimeitwa kwingine. Mimi sikatai, lakini huenda nitakuwa nimeitwa kwingine. Na which pastor ni mahali pengine nikiambiwa nitamwambia pastor, acha hata mimi niende pahali pengine vijana wasinizoee. Si ndio? Tusimame. 159 stanza ya kwanza. Anakuja upesi Yesu Bwana wetu, msafiri mbali na kwao.
Alisema dhahiri nitakuja tena. Amina na uje Bwana.
Yuaja,
Yuaja Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri wote
watapumzika
Yesu anaporudi tena.
Tunaomba. Takatifu na Mungu wetu Baba, tunakushukuru. Ni wakati mwingine Bwana, tunaomba uwe pamoja nasi, nena nasi Baba, kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Tunapoketi, mahubiri ya siku hii ya leo ni kichwa wameona nini? Na nataka kutoa matangazo mawili. Tangazo la kwanza, ninapoanza mahubiri nitaharakisha iwezekanavyo. Ukisikia unasumbuliwa na short call, inua tu mkono kidogo hivi, nitakuwa nimeona. Nitaambia baba yangu aweke pause mahali iko, haitakusumbua. Nitakaposema kwa ombi la mwisho amen, itaanza kukukaza mahali ilikuwa inakukaza, ndio utaenda. Tumeelewana hayo? Tangazo la pili, napatiana makaratasi haya yapite. Utachukua tu moja iwapo uko na nia na kuazimia ndani ya moyo wako kwamba mimi siko nimebatizwa kwa kuzaliwa mara ya pili na nimeazimia kuzaliwa mara ya pili. Utaandika jina lako, umri, kanisa na namba ya simu. Kama hauna namba ya simu, andika ya guardian ama mzazi wako. Tumeelewana? Sawa sawa. So zingine zikipita hivi pitisha, kama umebatizwa pitisha, na kama haujabatizwa na hautaki kubatizwa pitisha.
Yes, zikienda hivyo. Lakini kama unataka kubatizwa, ujipe maisha yako kwa Yesu, siku zimepita, jipe moyo, andika kila kitu kinahitajika. Utanipa wakati watu wanaondoka, unanipa hapa, ukitoka ukienda mankuli ya mchana. Mungu awabariki. Wameona? Alo, wameona nini? Twende pamoja. Mimi umeshaona familia yangu kwamba niko na familia ya kutosha. Baada ya kuona hayo, kitabu cha nabii Isaia sura ya 38 aya yake ya 3 na 4 ndio fungu letu kuu. Ndipo Isaia nabii akamwendea mfalme Hezekia akamwambia, watu hawa walisema nini? Nao wametoka wapi kuja kwako? Hezekia akasema, wametoka katika nchi iliyo mbali, wakaja kwangu toka Babeli. Ndipo akasema, wameona nini katika nyumba yako? Hezekia akajibu, wameona vitu vyote vilivyomo nyumbani mwangu, hapana kitu katika hazina yangu nisichowaonyesha. Je, unapoangalia picha hiyo unaona nini? Nani ako sahihi? Kuna mmoja anasema ni 4, mwingine anasema ni 3. Wewe unaona ngapi? Unaona 4? Hebu hesabu kutoka upande wangu pande hii. Hesabu kutoka pande hii. Who is correct?
Both.
Not both. Wewe umeona nini?
Three.
Okay, tuanze pande. Umeona nini ukianzia pande hii?
Three.
Umeona nini ukianzia upande ule? Umeona nini?
Three.
Wacha twende kisa chenyewe. Kwa nini Isaia anamuuliza Hezekia umeona nini? Unaposoma katika Biblia Isaia 38 aya ya kwanza na kuendelea, aya ya kwanza na pili inasema, siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa, na Isaia nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani akamwomba Bwana. Mstari wa 3 na 4 akasema, Ee Bwana, kumbuka na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaia nabii kusema, mstari wa 5, enenda ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimesikia maombi yako, nimeona machozi yako, tazama nitaongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Unaposoma katika kitabu cha nabii Isaia 39 aya yake ya kwanza, wakati huo, hiyo ni baada ya Isaia kuongezewa miaka ngapi? 15. Alikuwa ameambiwa utakufa. Akaomba, akamlilia Mungu, Mungu akasikia maombi, akamwongezea 15 more years. Baada ya kuongezewa 39:1 Isaia inasema, wakati huo Merodaki Baladani mwana wa Baladani mfalme wa Babeli akapeleka barua ya zawadi kwa Hezekia, kwa maana amepata habari kwamba amekuwa hawezi na kwamba amepona. Mstari wa pili ikasema, Hezekia akawafurahia, akawaonyesha nyumba yake yenye vitu vyote vya thamani, fedha na dhahabu na manukato na marhamu ya thamani na vyomba vyote vyenye silaha zake zote na vitu vyote vilivyoonekana katika hazina yake. Hapakuwa na kitu nyumbani mwake wala katika ufalme wake asichowaonyesha. Nataka tu utafakari kidogo, ni nini kinatendeka? Uponyaji wa Hezekia ulitokana na Mungu, na kama ulitokana na Mungu, Baladani, Merodaki Baladani mwana wa Baladani ametoka all the way kutoka Babeli, akatuma wajumbe. Wajumbe hawa wakaja wakaleta salamu za heri njema.
Kila mara wakati tunakuwa wagonjwa, unasikia watu wanaambia get well soon. Na ukiwa na umepona, unasikia watu wanakuambia congratulations. Na sijawahi jua ni kwa nini, labda nitaenda kuwauliza wamama. Mwanaume ndiye anafanya bidii, mke anakuwa mjamzito, anamlisha, anamlea na anampeleka na anamfanyia matibabu, mke anajifungua. Chanzo ni nini? Mwanaume. Mwanamke akijifungua anaambiwa congratulations. Kwa nini hawatuambiagi wanaume congratulations? Sijui, hata wewe hujui. Nitawauliza wamama siku nyingine.
Lakini baada ya Hezekia kupona, watu wakaja kutoka Babeli. Merodaki Baladani mwana wa Baladani mfalme wa Babeli akatuma watu na heri njema kuja kumsalimia na kumletea zawadi, kumwambia mfalme Hezekia mfalme wa Yuda, congratulations,
umepona. Basi wakamletea zawadi,
na wanapoletea zawadi, badala ya kuonyesha uponyaji kwamba nilikuwa mgonjwa, nilikuwa natembea na fimbo, angalia picha hata ya x-ray,
nimepona. Hezekia badala ya hiyo akawapeleka store, akawaambia hapa ndio naweka pesa, hapa ndio amari yangu, naweka silaha hapa. Sasa kuna vitu vingi. Badala ya kuonyesha Mungu ambaye ni mponyaji, waliniona vyombo, vyumba, that is residence. Hii bungalow nilijenga, huwa mimi nakaa first floor, hapo ndio nakunyia chai, hapo nalala hapa, hii ndio bedroom yangu. Akaonyesha treasury, akaonyesha amari na vitu vyote alivyokuwa navyo. Na baada ya kuonyesha hayo, katika mstari wa 3 na 4 Isaya 39, Isaya mwana wa Amozi nabii akaja akamwendea mfalme Hezekia akamwambia, watu hawa walisema nini nao wametoka wapi kuja kwako? Bila aibu akasema, wametoka katika nchi iliyo mbali. Yaani wapi huko? Babeli. Ehe, ndipo aliposema wameona nini katika nyumba yako? Hiyo ndio question. Wamemuona Mungu ambaye ni mponyaji ama wameona vitu? Ikawa ni swali ngumu sana ambaye Hezekia ameonyeshwa. Naye Hezekia bila aibu akasema wameona vitu vyote. Yaani niliwapeleka mpaka bedroom. Hapana kitu katika hazina yangu ambayo sikuwaonyesha, hata mpaka jikoni, mpaka choo, mpaka bathroom niliwapeleka wakaona, mpaka mahali watoto wanalala, yani vijana, mpaka bedroom ya wasichana niliwapeleka wakaona. Hezekia, are you normal? Nabii, unajua tu nilibidi niwapeleke. Kila wakati tunapowaonyesha adui vitu tulivyo navyo, tunajiweka hali ya hatari ya kuweza kuvamiwa. Wengi tumeumia kwa sababu ya vitu tuliwaonyesha wageni. Hiyo kitu ulionyeshana. Siku hizi unaumia kwa sababu kuna kitu ulionyeshana. Ati nataka kufuga kuku, nataka kufuga kuku. Umeona hii nyumba nimejenga hapa? 15 chicken ndio nimenunua jana. Kuja uone, kuja uone. Wanaanza kukuondeana hivi, wanakaa hivi.
Sasa kuku zimekuwa kubwa hivi, umelisha lisha hivi,
unasikia mwizi alikuja huko kanisani na akaiba kila kitu. Wewe ndio uliwaambia na uliwaonyesha na ukaambia nilinunua pesa ngapi. Unaanza kuumia. Unaweza kuonyeshana vitu yenye uko naye kivipi? Kihalisia, physically, kihisia, psychologically au kwenye social media. Ni nini unaonyeshana? Je, watu wameona nini kwako kama Hezekia? Jiulize, watu wameona nini katika maisha yangu? Unapoangalia katika maisha ambayo tunaishi, samahani, unapoangalia katika maisha tunayoishi, ya kwanza unaweza kuwa umeonyeshana kitabia. Ni tabia gani unayoonyeshana katika maisha yako? Watu wanaona nini katika maisha yako? Zaburi 1:1, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani penye mzaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, naye sheria yake utafakari mchana na usiku. Je, watu wanapokuja kwako wanaona Yesu, wanaona kijana mzuri, ama wanaona fashion? Watu wanapokuona wanamuona Yesu, wanaona Mungu vile Gonga 98 chemistry. Si niko sawa? Yaani watu wanaona nini? Wanaona vile unajiparade ama unaonyesha Mungu. Je, katika tabia yako, mienendo yako yote, watu wanaona nini? Je, ni kitu aina gani watu wanaona katika maisha yako? Samahani kidogo, naona hii labda betri imepungua na bado tuko na mengi ya kuweza kutumia, uzuri wa kuwa na vitu vingi. Watu wameona nini katika maisha yako? Unapoangalia tabia yako, samahani kwa hiyo, unapoangalia tabia yako sasa, watu wanaona nini?
Protocol saa 2. Curfew ni saa 2. Protocol instruction. Curfew ni saa 2.
Kwa Kiingereza
Curfew ni saa 2. Do up.
bure kabisa. Je, watu wanaona nini? Kama wewe msichana unapoketi, watu wanaona nini? Angalia tabia unayofanya. Msichana huyu, si mnasoma, afariki baada ya nini? Upasuaji wa nini? Alikuwa anataka matiti zikae sharp, na saa hiyo amelaliwa na wanaume wa kutosha, na anataka bado ikae. Akaenda kufanyiwa upasuaji, akapasuliwa, akapasuka. Je, katika tabia yako tunapokuangalia, je, watu wanaona nini katika tabia yako? Je, watu wanaona nini katika tabia yako? Narudia rudia tu vitu ambavyo nimekuwa nikifundisha. Je, watu wanaona nini katika tabia yako? Je, wanamuona Kristo ama wanaona slay queen? Je, jiulize, watu wanaona nini?
Rabii, hao wasichana yenye inaitwa slay queen.
Eh. Eh.
Nauliza hii makucha yao mrefu mrefu. Eh? Huwa anaenda choo aje anajipangusa vipi kwa choo?
Ego hiyo swali, hiyo swali najua hiyo ni ngumu sana.
Eh? Kwa sababu makucha yao iko mrefu napangusa vipi? Ama wanaleta na napangusa na nywele hizi naleta mbele. Eh?
Mimi hapa hapa naelewa.
Ama hiyo ndio inaleta gonorrhea Nairobi. Tunataka tuambie Sakaja atoe wao slay queen, niwaambie watoe makucha mrefu.
Na ni kweli sasa.
Je, watu wanaona nini katika maisha yako? Unapoangalia maisha ya vijana unajiuliza. Katika roho ya unabii tunaambiwa kwamba I saw that the Lord had given you light and experience that you might see the sinfulness of a hasty spirit. Yaani ile roho ya kutaka vitu haraka haraka, and control your person. So surely as you fail to do this, just so surely you will fail of everlasting life. Unapokosa kujizuia na kujitakia mambo makuu ya haraka haraka ya vitu vinavyopita, unapoteza uzima wa milele. You must overcome these spirits of imagination. Ile vitu unavyojiwazia, anza kupigana nayo uyaweze, kwa sababu tabia yako, mienendo yako, unajiuliza, je, ni ya aina gani? Kuna kitu kimoja labda si kuonyesha vizuri hapo, nilikuwa nataka kuonyesha lakini ikanipita haraka. Hebu angalia hii. Imekataa kuonyesha, acha nionyeshe sasa kwa upande mwingine. Twende kazi, twende tu pale mbele. Tunaambiwa kwamba tabia yetu lazima tuweze kupigana na tabia ya akili yetu. Je, mawazo yako ni aina gani? Ni nini watu wanaona kwenye social media yako? Je, katika maisha yako unaweza kuwa tunakuona kwa gazeti umekufa, ama tunakuona wewe ukienda kuwahubiria vijana wenzako? Katika maisha yako, je, unaenda unajiua ama unauawa na wapenzi, ama watu wanaona nini? Katika takrimu iliyofanyika juzi baada ya corona kwenye NTV jioni, mauaji ya wanawake. Hebu angalia hii ni nini? Uasherati, slay queens wanaenda kutafuta wanaume. Mauaji ya wanawake, nani anawaua wanawake? Hii ni NTV. Ya kwanza wanauawa na wanaume 241 out of wenye walichukuliwa Kenya. Kumbe hii ilikuwa ya juzi. Wapenzi wenye waliuawa na wapenzi 130 girls, wenye watu wasiojulikana 99, wenye waliuawa sasa na boyfriend, sio sponsors 22, waliuawa na wanaume wengine wenye hawajui ni nani ni 19, wenye waliuawa na jamaa zao 18, waliokuwa wapenzi X, wanaitwa X, walikuwa 17. Imagine. Haya, mauaji wanawake, ukiangalia miaka, uniambie nani wanauawa? Walio chini ya miaka 18 waliuawa last year peke yake ya 2024 walikuwa 25 people. Wenye walikuwa between 18 to 35 years walikuwa ni watu 200, wasichana 211. Wenye walikuwa between 35 to 50, hao ni wale wanafanya mapenzi nje ya ndoa, walikuwa ni watu 64. Na wenye walikuwa 50 plus and above walikuwa ni watu 44. Jiulize, je, watu wameona nini? Jambo la pili, mavazi. Warumi 12 aya yake ya kwanza. Basi ndugu zangu, nawasihi. Kwa nini tuongee mavazi? Watu wameona nini kwa wewe vile unavaa? Warumi 12:1, nawasihi basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu hai yenye kupendeza, dhabihu iliyo hai takatifu ya kupendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Hajasema toa roho yako, toa mwili wako, hiyo ibada kwa Mungu. Watu wanaona nini katika uvaaji wako? Wanakuangalia wanasema yes, ameng'ara kama pasta, ama wanakuangalia wanasema amevaa kama kahaba. Kumbukumbu 22 aya yake ya 5, tukapatiwa nafasi tukaambiwa mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana akufanyia mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Tunaambiwa hata uvaaji wetu, kina dada, kina ndugu, vaa mavazi yako na Mungu anajua ni gani. Jana tukaangalia longi ya wanaume, sketi ni ya kina dada. Biblia ndio ilithibitisha tuweze kujulikana tunavaa kivipi. Na nikasema nataka watakao choma, hakuna mtu alikuja akaniambia anachoma, tungeenda soko jana. Ila hali nauliza hivi, je, utakaa na huo maisha kama nini? Hezekia aliongezewa miaka 15, lakini alipokuja kuonyesha vitu vyake ikawa ni bahati mbaya, akaambiwa utavamiwa na watoto wako watachukuliwa mbele ya macho yako na watakuwa mateka. Je, vijana tunapovaa na kutembea barabarani, ndio tumevaa trouser. Je, trouser ni ya aina gani? Je, ni mapambo ya aina gani tunayovaa?
Naomba usonge kwa kiti hapo. Sitaki kusema. Songeni tu hivi. Wewe songa pale katikati. Songa, songa pale katikati huyo akae hapo.
Je, vijana tunapovaa, je, uvaaji wetu ni wa aina gani? Je, tunaanza kuvaa tukianza kuonyesha sehemu za miili yetu? Mwisho hivi karibuni tutaanza kuona vijana wanavaa pieces of cloth. Tayari wameanza kukatakata polepole, ndio inaenda mwisho wanaenda wapi? Nasi tunapoangalia vijana wetu tunavaa namna gani? Tunaenda kanisa, watu wameona nini? Wameona matako ama wameona kijana wa Yesu? Wameona mtu ambaye anafanya mapenzi ya jinsia moja, wanaitwa mashoga. Tunasema watu wameona nini? Hata pale nyumbani wazazi wako wameona nini? Vile unavyovaa, je, unaonekana kijijini kama mtu ako na akili timamu ama watu wameona mwenda wazimu katika wewe? Je, watu wameonekana? Je, watu wanaona nini kwako? Kina dada, vivyo hivyo na wanawake wajipambe kwa mavazi ya kusitiri pamoja na, haijasema sio kwa kuongezea, sio kwa kusuka nywele. Nikaonyesha hizo wenye unasuka zile za bandia, nikaonyesha zinatoka kwa devil worship, nilionyesha jana. Ile hali nasema hata ile yako uko nayo usisuke, sio kwa kusuka nywele na dhahabu na lulu na nguo za thamani. Hata uvaaji wako watu wanaona nini? Wanaona mtu mchafu ambaye hajaosha kichwa chake, ama wanaona Mkristo yuko tayari kwenda mbinguni? Mavazi yako yote watu wanaona nini? Je, wanaona matiti yako ama wanaona mtu aliyekomaa? Wanaona matako zako kina dada unapotembea uchi wako, ama wanamuona Yesu? Jiulize, je, unaenda wapi? Migongo wazi, tumbo cut, manugrus out, stretchers, sijui na nini zote, koma kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Watu wanaona nini katika maisha yako unapoendelea na shughuli zako? Watu wanaona nini? Katika sehemu ya tatu, katika mahusiano yako watu wanaona nini? Yakobo sura Anajifanya kuwa adui wa Mungu. Kama umekuwa ukifanya na kufanywa, umekuwa ni adui wa Mungu. It is time watu waulize, tunaona nani? Tunaona adui wa Mungu ama rafiki wa Mungu? 2 Timothy 2:22. Lakini zikimbie tamaa za ujanani, ukatafute haki na imani na upendo pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Tafuta watu wanao na maadili mazuri wa Kristo, tembea nao, lakini zikimbie tamaa za ujanani, bangi, sigara, pombe, madawa ya kulevya, umalaya, wizi na vitu vyote, kimbia, maana zote ni tamaa. Watu wanaona nini? Unapokuja katika mahusiano yako, unapokuwa na marafiki, watu wanaona nini? Wanaona ni mtu ambaye anaenda kwa vikundi vibaya, ama mtu anavyosimama vizuri. Ama unapokaa pale mtaani, tutakuta wewe ndio unayeingizwa vichakani ukifanyiwa tabia mbaya, alafu kesho unaanza kushikana na wazee. Watu wanaona nini? Je, katika maisha yako watu wanaona nini? Ndiposa tunasema ya kwamba je, watu wanaona msichana mzuri anaanza kusumbua wazee wenye wamemaliza speed, ama ni msichana anaweza kuwa akitangaza fadhili za Bwana? Ndiposa nikasema usiposikia ya kanisani tutakufuata. Hata kama hujavaa nguo ati unakimbia na suruali mkononi, tutakucharaza. Wewe kimbia naye kwa mkono utavalia mbele, lakini kiboko utalamba. Je, watu wanaona nini katika mahusiano yako? Kitabu cha Mhubiri 11 aya yake ya 9. Kama hutaki kusikia kile unafundishwa katika seminar, kile unafundishwa kanisani, advice nakupa bure ndio hii. Wewe kijana, ufurahie ujana wako na moyo wako uchangamshe siku zote za ujana wako, ukaziendea njia za moyo wako. Unataka kufanya, enda fanya, bora utoke kwa hii compound, enda fanya kabisa. Fanya na wazee, fanya na nyanya, fanya na babu, fanya na hata watoto wadogo, enda fanya kabisa. Kama unataka kuangalia pornography, angalia kabisa na macho na maono ya macho yako, angalia kabisa, angalia na ukodoe macho na mdomo yote na mapua. Lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote yenye unaenda kufanya, Mungu atakuleta hukumuni. So ni either ufanye uendelee ama utubu. Maana usipotubu siku inakuja utakapolia. Zile vitu ambazo tunazifanya, tunazitenda huku na kule, tunaziona. Je, unaweza kumpendeza Mungu ama watu wanaona nini pale katika mtaa wenu, pale kijiji chenu, watu wanaona nini? Hilo ndio swali kubwa. Je, watu wanaona nini? Ndiposa hata tunapoenda katika usafiri, unapata vijana wetu tumevaa nguo fupi, hata mpaka tukiwa kwenye usafiri pale barabarani tunatumika kama vyombo vya uasherati. Angalia, tunaangalia vituko vinavyofanyika barabarani. Unapopitia bodaboda, mnaenda mnashikwa. Badala ya wasichana wakae tabia nzuri wakikaa kando, wanataka kupanua miguu, skati ni fupi, unawachia mwanaume mahali pa kushika. Jameni, tunaenda wapi? Mnapiga mapicha ni vizuri, lakini inaamsha hisia. Tunapoangalia mkipiga mapicha, sisi tunaangalia hapo chini, watu wanaona nini? Katika ibada ya leo jiulize, watu wanaona nini? Wasichana wetu mnataka kukimbilia wenye magari. Mimi nataka mtu ako na gari, nataka mtu ako na Prado, ako na V8. Ilikuwa yako, mlitafuta na yeye, sio utafute yako. Usije ukaanza kutulilia baadaye. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 aya ya 3 na 4, Biblia inasema, maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. Mstari wa 4, kila mtu. Nimesema nini? Nimesema wazee peke yake. Nimesema nini? Kila mtu ajue kuuweza mwili wake. Sijasema mkono, I mean hii mwili hapa tu. Ya wanaume iko hapa juu, ya wanawake iko hapa chini. Kila mtu ajue kuweza mwili wake. Kwa njia gani? Njia mbili, katika utakatifu na heshima. Jiulize, ukienda ukifanya hivi, umeketi umeambia wanaume ndio hii, is it takatifu? Hiyo ni heshima. Jua jinsi ya kukaa na kuvaa na kuenenda tabia Mahusiano yako, je, watu wanaona nini? Enda fuata fuata tu magari. Oh, mimi nataka hapo na gari, utakuja kutulilia. Umeona? Hukuona vizuri. Wacha tuone. Nikuonyeshe ndio usianze kulilia magari. Hakuna kusimama. Hata network imepotea. Je, tunapokuangalia umerushwa namna hiyo, watu wanaona nini? Hiyo ni maisha ya vijana wetu wa siku hizi. Ati mimi ninaenda kwa wagari. Uliacha Yesu, ukaacha watu wanakuja semina kama hii, umeenda kujivinjari. Sasa unaanza kuiba vitu vya wenyewe, utapigwa bure wewe. Sasa unaenda wapi sasa? Watu wanaona nini? Hata hujui kwenu ni wapi? Muangalie zile vituko mnakimbilia. Je, watu wanaona nini? Hata hujui huko ni wapi umetupwa. Huko si kwenu. Haya, kichaa sasa inaanzaga hivyo. Inaanzaga kwanza kwa kutupa viatu. Ukicheza hata nguo itateremka. Kwani ulikuwa unakulaga nyani? Wewe si sukura kule nyani. Tupa hiyo yote. Chunga usigongwe na magari. Nataka tukuachilie uone kidogo. Angalia, sasa utaanza wizi. Hii ni maisha ya vijana ambao wanasema hawataki kufanya kazi kwa bidii, wanataka waolewe na watu wa magari. Mwisho unakuja unatulilia, unaanza kukaa kama ni chokora, unaanza kuokota vitu. Watu wameona nini kwenye maisha yako? Jiulize, watu wameona nini kwenye maisha yako? Unaposoma na kuendelea katika Marko 15:24, watu waliona nini kwa Yesu? Je, watu waliona nini kwa Yesu? Baada ya kumsulubisha, wakamsulubisha, wakagawa mavazi yake, wakapigia kura, kila mtu atwae nini. Katika jamii ya Waafrika tuna tabia moja kwamba mtu akifa katika familia huwa wanagawa mavazi yake. Yesu hawakugawa kwa familia, askari ndio waligawa. Watu wanafanya kazi na wameajiriwa kwa serikali, lakini waligawa mavazi ya Yesu. Swali ni kwako, je, ukifa leo hiyo nguo yako kuna watu wanaweza kung'ang'ania? Wanaume waligawa mavazi ya Yesu, wakagawa, kila mtu akakata kabisa kadogo kadogo. Kwani mnafikiriaga wanaume wanaekaga ile kakitu wanaweka hapa? Si kuna kakitambaa wanawekaga hapa? Hiyo si nekta. Unafikiria walitoa wapi? Hata wenye waligawa mavazi ya Yesu walienda kila mtu anaweka hapa yake, wakitembea anasema ya Yesu, ya Yesu. Tukawa na tabia hiyo. Hapo ndio tulitoa ile kitambaa tunawekaga hapa kwa mfuko. Mmewahi ona? Hiyo tulitoa huko kwa sababu watu waligawa. Je, watu wanaweza kutamani kenye umevaa saa hii? Ama watu wanasema wanachukua inaenda inakuwa rag ya kumopu nyumba. Yakobo, Yohana samani, Yakobo 1, Yohana wa kwanza 2:1, watoto wadogo nawaandikia ili kwamba msitende dhambi, na mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Yesu ni mwenye haki. Kwa hivyo katika maisha yake yote alikuwa na mavazi mazuri na adabu nzuri. Yesu mwenye haki. Kwa nini anatuombea saa hizi? Ni kwa sababu hakuwa na dhambi. Jiulize, je, wewe unayemwiga Yesu, tabia yako ni aina gani? Watu waliona nini kwa Yesu? Waliona wagawe mavazi, kila mtu apate ndogo ndogo. Ni vile tu saa zingine mnaonyeshana kwa TV hizi movie mmeambiwa. Wacha niwaambie, ile mavazi ya Yesu watu walichukua, kila mtu akakata piece kidogo kidogo, angalau aweke kwa nguo ionekane. Lakini kuna wenye sasa walisema hii ya mwisho. Sasa ngotha ukikata ngotha, si unajua ngotha ukikata itatosha watu wangapi? Hakuna haja. Tukasema, wakasema hii tusikate, wacha tugawe. Tupigeni kura, itaangukia nani? Kila mtu anakuwa sawa, Najua boxer yenye niko nayo kwanza. Yesu. Nionyeshe asikuonyeshe ngoza yenye nimevaa ni ya Yesu. Inabidi tupigie kura. Watu wanapokuona wanaona nini? Katika tabia na mavazi yako na tabia na mienendo yako, Yesu alikuwa ni mwenye haki. Swali ni kwamba watu wanaona nini kwako sasa leo hii? Je, leo watu wanapokuangalia wanaona nini? Unaposoma katika kitabu cha Petro wa kwanza 4 aya ya 2, 3 na 4 inasema hivi: tangu sasa msienende katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. 3, maana wakati wa maisha yenu uliopita watosha kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu na ulavi na vileo na ibada ya sanamu zisizo halali. Mstari wa 4, mambo hayo hao huona ni ajabu ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi, wakiwatukana. Usipokaa kama watu huko, wanaona wewe ni different, wanaona wewe ni outstanding. Yaani watu hawakunielewa. Wakati nilipogundua soda, niliwaambia jana mimi situmii soda. Katika kazini, imagine nilikuwa nimeweka, kulikuwa na crates, nikawa nanunua kikazi, nanunua soda zinakaa pale. Tulikuwa maeneo ya joto kule pwani, natoa moja baridi na pia kila mtu yake. Siku ile nilikataa soda, wakaniambia Jona, kwani umegonjeka ndio ukaacha? Nikaambia hapana, nimejua. Hawakunielewa, wakawa wananicheka. Unapoamua kuacha tabia fulani yenye umekuwa nayo, watu watakucheka. Je, watu wanaona nini? Wataweza ukifungua shule muhula unaokuja Mei, unapoenda shuleni, wale wanaenda colleges na universities, either saa hizi Mei, kuna intake ya Mei na kuna ile ya September. Unapoenda shuleni, jiulize, watu wameona nini kwako? Watamuona mtu aliyebadilika ama wataona that old fellow, na wanakuambia njoo hostel, njoo sleep over. Ama unapoenda shuleni wanakusindikiza na anakusema aya, na wewe usome vizuri, na anakushika kidogo, nasema Watu wanaona nini? Ndugu zangu na dada zangu, watu wanaona nini kwako sasa? Unaposoma katika kitabu cha Yohana sura yake ya 15 aya ya 5, Yesu anahitaji tubadilike. Swali unajiuliza, nitabadilika kivipi? Ni rahisi sana kama ifuatayo. Mimi ni mzabibu. Yesu akasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi lolote. Pasipo Yesu hakuna kitu utaweza. Hauwezi jibadilisha wewe mwenyewe mpaka umruhusu Yesu aje ndani ya maisha yako aweze kukubadilisha. Bila Yesu hauwezi kubadilika. Ndugu yangu na dada yangu, bila Yesu aingie ndani yako na wewe uingie ndani yake. Ndiposa nikasema utaingiaje ndani ya Yesu? Jipe maisha yako Yesu, mwambie na kuamini siku ya leo wewe ni Bwana katika maisha yangu, na unajitoa, unazaliwa mara ya pili kwa njia ya ubatizo. Kando na hiyo, unaomba, unamwambia Mungu, njoo sasa, nimeingia ndani yako, njoo sasa nami uingie ndani yangu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akishaingia katika maisha yako utabadilika na maisha yako yataanza kubadilika. Unakuwa kijana mzuri, unakuwa msichana mzuri. Kijana mzuri ni yule ameokoka, amo ndani ya Yesu anaburudika. Msichana mzuri ni yule ameokoka, amo ndani ya Yesu anaburudika. Kijana mzuri ni yule ameokoka, amo ndani ya Yesu anaburudika. Ukiamua leo kupeana maisha yako kwa Yesu, unaanza kuburudika. Watu wataona nini? Wanamwona Yesu. Nataka kumuona Yesu maishani mwangu, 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 maishani mwangu, Nami nisionekane. Ni wangapi adhuhuri ya leo wanasema, Yesu, nataka uingie ndani yangu, uonekane nisionekane, kwa kuonesha mikono. Mtakatifu Baba yetu, tunataka uingie ndani yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu ili tuzaliwe upya. Na sisi Baba tunataka kuingia ndani yako. Kwa wale ambao hatujabatizwa na kuzaliwa upya, tupe roho ya kutuhimiza tukaweze kuzaliwa upya. Muda unayoyoma, Yesu unakaribia, tusije tukafungiwa nje. Baba na Mungu wetu, tunakuja adhuhuri hii ya leo, tubadilishe tabia, tubadilishe mienendo, ili Yesu kuanzia sasa uonekane, tusije tukaonekana. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mungu awabariki.